Sana kwa sababu jambo hili sisi kwetu ni manufaa. Nasema ni manufaa kwa sababu gani? Kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tufanye tukiwa tunashirikiana sisi watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba tunapohitaji wazazi ili kuweza kufanya maendeleo ya shule zetu, tukiwa na jumuiya ya wazazi inatusaidia sana kuendeleza mipango ambayo inatakiwa kutekelezwa. Kwa mfano, tumesema maswala mazima yanayohusu elimu ya msingi pamoja na elimu ya awali kwenye shule zetu. Kwa mfano, tunaweza tukasema tunataka tujenge labda tuwatengeneze wanafunzi wawe na maadili mema kwenye shule. Sasa kama jumuiya ya wazazi kwenye eneo lile inashirikiana vizuri na wazazi, lazima matokeo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu jumuiya ya wazazi itatusaidia na wananchi pale ambapo hawaelewi, jumuiya inaweza ikatusaidia ikawaeleza wananchi wakaelewa zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo jema, mimi niwashukuruni sana kwa hiki mlichokiamua kukifanya kwa siku ya leo. Na pia tumeona kwenye kanuni kwamba jumuiya ya wazazi kwenye tawi inashirikiana na kamati za shule, kwenye kata inashirikiana na kamati za shule, kwa maana kwamba kamati za shule ni wale wajumbe wa kamati ya shule waliochaguliwa na wazazi. Kwa maana hiyo, jumuiya ya wazazi ikishirikiana nao, hakuna jambo ambalo litaharibika. Kwa hiyo mambo yote yatakwenda sawa kama vile ambavyo serikali imepanga na mambo yote yatakaa sawa. Baada ya kusema hayo, katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tunazo shule za serikali 130, lakini tunazo shule za private 170.
Kata inaleta wilayani na sisi tunafikisha kwenye chama.
Lakini hivi karibuni tumesajili shule zingine 9 ambazo zenyewe haziko kwenye hii idadi ambayo tumeleta, kwa sababu tuliagiza wakati zile shule zilikuwa bado, kwa sababu zimeshasajiliwa sasa hivi. Kwa jumla wake sasa hivi tuna shule 139 za serikali, lakini tuna shule 170 za binafsi. Kwa hiyo tunazo jumla ya shule 309 kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, shule 309. Na zote hizi shule zote zinasimamiwa na serikali, ziwe ya binafsi bado inasimamiwa na serikali, kwa sababu sisi ndio tunaozisimamia zile shule zote. Kwa hiyo shule zote hizi 309 zote ziko kwetu, tunazisimamia sisi, hizi za binafsi pamoja na hizi za serikali. Tunaziita za binafsi, lakini bado tunazisimamia sisi katika masuala yote yanayohusu uendeshaji wa shule. Baada ya kusema hayo sasa nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kuzungumza na hadhira hii na kukabidhi hizi.
Mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ilala. Lakini hapa mimi nishakuwa diwani 15 mpaka 20. Kwa ninapafahamu kidogo hapa. Nilikuwa na mzee wangu Masamaki kipindi hicho, lakini 20 sikugombea udiwani. Ndio nikapata nafasi hii ya wazazi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimeshakuwa na nyie hapa Ilala kipindi cha nyuma kidogo. Awali yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha asubuhi ya leo ili tuweze kubadilishana mawazo jinsi gani tutakaweza kusimamia kwa kushirikiana pamoja kwa ajili ya maadili ya vijana wetu na watoto wetu. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu afisa elimu wa jiji kwanza kwa kupokea mawazo yetu na idea zetu ambazo tulileta kama wazazi kwa ajili ya kuweza kupata hizi kanuni kwa kila shule. Lakini pia tushukuru nyie mwenyekiti wa walimu wakuu pamoja na msaidizi na viongozi wengine pia na nyie kwa kulipokea kutoka kwa afisa elimu na kwa kubali ili muweze kupata hizi kanuni za wazazi. Lengo kubwa la wilaya yetu, mimi pamoja na wenzangu wa kamati ya utekelezaji, ni kuondoa sintofahamu ndogo ndogo ambazo zilikuwa aidha huku kwenye matawi ema wetu, kwa maana makatibu wetu ema walikuwa wanakutana na walimu wakuu, kwa sababu inawezekana mkalumbana na mtu kwa kutokufahamu. Kwa tukaona ili afahamu ni vema tukaleta hizi kanuni ili akizipitia zitaweza kuondoa migogoro midogo midogo na kuweza kusaidiana, maanake lengo ni kusaidiana kwa ajili ya kusimamia maadili ya watoto wetu ili waweze kukua katika maadili mazuri kwa faida ya taifa la kesho.
Nyinyi wote mtakuwa mashahidi, walimu wakuu, nadhani mna vikao vyenu, matukio ambayo watoto wako huko mtaani mnayafahamu. Kwenye mashule kuna matukio mengi sana, watoto wetu wengi wadogo wameharibika. Lakini inawezekana aidha ni makosa yetu ama makosa wazazi kutokuwa karibu na nini na watoto. Kuna tukio moja nitoe tu mfano mzuri, lilikuwa kule Ukonga. Kuna mtoto yule ambaye tulipewa katika ziara zetu za shule tulikutana na hiyo kesi. Yule mtoto kila akitoka asubuhi afisa elimu kwenda nyumbani, kumbe alikuwa anapitia sehemu. Mtoto wa kiume. Mwalimu ajui, mzazi ajui. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto kubwa sana kuja kufahamika yule mtoto ashaathirika vibaya mno. Lakini kama watu wangekuwa wanashikamana kwa ukaribu, tunaweza kupunguza ama kumaliza kabisa hizo changamoto ambazo zipo. Kulikuwa na dhana moja ndogo ya elimu ambayo ilikuwepo kwa walimu wakuu baadhi, ambao nafikiri tulifanyie kazi. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba kipindi hiki kipindi cha vyama vingi, kwa hiyo watu wa CCM hawezi kuingia moja kwa moja. Kitu ambacho mimi leo nilikuwa nataka nikitolee ufafanuzi kidogo. Vyama vingi vinakuwepo wakati ule wa uchaguzi kutafuta dola. Lakini dola inapopatikana, kile chama kilichoshinda ndio kinachosimamia ilani yake na utaratibu wake. Kwa hiyo kwa kuwa CCM ndio ambao wanaongoza hii dola, maanake watumishi wote na wafanyakazi wote wanafuata sera, lakini wanafuata kanuni na utaratibu wa CCM. Kwa sababu CCM ndio walioahidi wananchi na CCM ndio watakao kuja kuhojiwa. Sasa ukimblock yule mtu asije kusimamia yale mambo, maana yake kesho akija kuomba kura, kuna mambo ambayo angetakiwa atimize kwa wananchi ambayo ameahidi, atashindwa kuyatimiza, hali ambayo itakuwa lawama kwa wananchi. Kwa hiyo nitoe dhana ambayo ipo kwenye walimu wakuu wengi. Sasa sisi tutafanya utaratibu gani? Nadhani hizi zitaweza kuwasaidia kwamba lazima watambue kwamba mama vingi ni kipindi kile cha uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi maanake yule aliyeshinda ndio anayesimamia sera zake na ilani yake, na ndio maana ukienda mezani kwa afisa elimu hapa kuna ilani ambayo amepewa kwa maana kusomea yale ambayo CCM wameahidi kwa miaka 5. Kwa hiyo mwenyekiti, utasaidia sana hilo. Mimi nilikutana na hiyo kesi mahali fulani, yaani mwalimu mkuu anadharau kabisa Chama cha Mapinduzi kabisa, yuko serious, nafuatilia utaona hayo, lakini aidha ni kwa sababu ya kuto kufahamu, na ndio maana jumuiya ya wazazi wilaya Ilala imesema iteremshe hizi kanuni, wakizisoma wakizipitia, wakaona majukumu yetu, tunaweza kufanya nao kazi bila ugomvi, bila tatizo lolote. Inawezekana kuna changamoto pia kwa viongozi wetu, wengine wanaenda kwa paniki, wanaenda bila busara, na sisi tunajitahidi sana kutoa semina kwa viongozi wetu kwa mnapoenda pale shuleni, basi muende mkiwa mnatumia nini busara, maana tupo kwenye ugomvi, tupo kwenye kujenga pamoja. Wapo baadhi ya viongozi ambao maadili yao nao pia sio mazuri, akija atamjibu vibaya mwalimu mkuu, mwalimu mkuu naye binadamu anajaza, basi hiyo inawezekana ukajibishana nini vibaya. Na sisi kama uongozi wa wilaya tunajaribu kuendeleza semina, tushapita semina wilaya nzima, lakini tukikaa vikao na mabaraza tunaendelea kusisitiza kwamba jamani, mnapoenda kufuatilia wale nao ni watumishi, mwende kwa discipline, mtafanya kazi nao kwa discipline. Kwa niwashukuru sana afisa elimu, kiukweli umekuwa afisa elimu wa kwanza kufanya kitu hiki kwa Ilala. Elimu ni nzuri kuweza kujenga kizazi ambacho kitakuwa imara kwa taifa la kesho na chenye maadili mema. Maanake sasa kama watoto wote wataharibika asilimia 50, maanake watoto wanavyojua mmoja wanafundishana, wanaharibiana wenyewe kwa wenyewe, ni aibu. Mimi nilienda, mimi ni uzuri ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Halisi. Tulienda pale tulifanya research moja, watoto wa kike pale tulikutana na kitu cha ajabu sana. Tulipima watoto 50, katika 50 tulikuta watoto kama 8 wana mimba. Mpaka mtoto wa form 1. Unaona jinsi hali inavyokwenda eh? Kwa watoto, yaani tulifanya sample ya watoto 50. Wote tukakuta hivyo. Fikiria jinsi gani na hao sasa unakuta wengi kama mjawagundua ni wale ambao wanaenda kutoa hizo mimba kienyeji, wengine wanapata madhara, wengine nini. Mimi pale ni mwenyekiti. Kwa hiyo tulifanya kama ka sample tu na mkuu wa shule pale Mr. Paz. Tukutana na hiyo hali. Just imagine, je, tungepima wale wote 400, 500, tungekuta na hali gani? Kwa hiyo wazazi tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini yote hii kumtanguliza Mungu na kutanguliza ushirikiano na umoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidia hii jamii. Baada ya kusema, mimi niwashukuru sana kwa kupokea hizi kanuni. Ninaamini kanuni hizi tutaenda.
Asante sana Mheshimiwa sana mkuu wetu wa idara, afisa elimu, idara ya elimu msingi, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa wazazi halmashauri ya wilaya ya Ilala, Mheshimiwa katibu wa wazazi wilaya ya Ilala, waheshimiwa wajumbe kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala, Waheshimiwa sana maafisa waandamizi idara ya elimu msingi jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana makamu mwenyekiti walimu wakuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na waandishi wa habari. Kwa jina mimi naitwa Godrick Rutayungururwa, ni mwenyekiti wa walimu wakuu halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kwanza nichukue nafasi hii kushukuru jumuiya ya wazazi halmashauri ya Dar es Salaam au wilaya ya Ilala kwa kuliona hili. Mimi Mheshimiwa mwenyekiti na miaka 15 kwenye ualimu mkuu, lakini jambo hili halijawahi kutokea. Kwanza nianze kabisa kwa kumshukuru katibu wa wazazi wilaya ya Ilala kwa kutuunganisha, na nimshukuru pia mkuu wetu wa idara afisa elimu kwa kukubali na kuhakikisha kwamba hii mipango inakuwa inafanyika mara kwa mara. Mheshimiwa mwenyekiti, umesema kwamba kuna haja ya kuitana tukakaa. Hilo jambo afisa elimu wetu kupitia kwa katibu tumeshalifanya. Tumekaa kikao Anatoglo pale, walimu wakuu wote wa shule za serikali na tukapata baadhi ya shule za binafsi. Akaweza kutupa elimu hii katibu wa wazazi wilaya ya Ilala. Na kutokana na elimu aliyotupa na tulipata muda mrefu wa kujadiliana, tukaona kuna haja ya kuweza kuwa na kanuni hizi kwenye ofisi zetu kuhakikisha kwamba tunapokuwa tunafanya kazi tuweze kufanya kazi katika njia ambazo zinatakiwa. Lakini nikishukuru Chama cha Mapinduzi pia kwa ajili ya kuweka vitu kama hivi. Maana yake wazazi ndio wenye watoto, na kama watoto hawapo wakishaharibikiwa elimu hamna. Kwa hiyo wazazi wakisimama na sisi walimu tukasimama kama walezi namba mbili, maana yake tutafikia malengo makubwa ambayo serikali yetu na dunia kwa ujumla inatakiwa kufikia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuliona hilo. Mimi kama mwenyekiti wa walimu wakuu, kwanza niseme tuko pamoja, hatuwezi kukiangusha chama ambacho kimeshika dola, na kama chama kimeshika dola na nchi, maana yake lazima ionekane katika ustawi ambao unatakiwa. Kwa hiyo niwaahidi kwamba hizi kanuni tunaenda kuzifanyia kazi na tunaenda kusimamia. Na niseme mwenyekiti, maelekezo uliyotoa mahali hapa tutaenda kuyafanyia kazi na utaona matunda yake. Kwanza, kuhakikisha kwamba kila mwalimu mkuu siku ya leo mpaka kufika siku ya Jumatatu amezipata kanuni hizi. Pili, kuhakikisha kwamba zile kamati ndogo ndogo ambazo ni kwenye matawi mpaka kuja kwenye kata tunashirikiana nao bega kwa bega hata kwenye vikao vyetu, kwa sababu utakuta kuna kero kule mtaani sisi hatuifahamu, lakini kuna kero iko shuleni wazazi hawaifahamu. Kwa hiyo tukishirikiana wote kwa pamoja, maana tunaweza tukatatua jambo kwa wakati mmoja, tukajikuta kwamba shule zetu, halmashauri yetu inakuwa katika sehemu salama. Basi halmashauri sisi tunasema kwamba Dar es Salaam ndio Tanzania na Ilala ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo Ilala kwanza ikishang'aa ikakaa vizuri, basi na wengine wanaweza wakaiga kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Nadhani kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wetu wa idara, nisiwachoshe.
Ndio wametunga hii kanuni na wameshusha mamlaka kwenye jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuendelee kushikamana kuifata hiyo kanuni na kuweza kufanya mambo yale ambayo yanatakiwa kwa sera za serikali na kanuni za Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Baada ya kusema hayo,
Jina naitwa Abdul Karim Salum Masamaki. Mimi ni katibu wa elimu, malezi, mazingira, afya na utamaduni wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Ilala. Leo tumekutana na mkuu wa idara ya shule ya msingi pamoja na mwenyekiti wa walimu. Tumekuja tumehamasika baada ya kutembelea mashule kadhaa na kuona maadili, tukaona bora leo tuwaite. Kusudi letu kubwa kwanza ni kuwaingiza maema katika kamati za shule ili kupata na kujua matatizo ya shule na kutuletea kwenye makata yetu na kata zetu kutuletea kwenye wilaya ili na sisi tufikishe pahusika. Sasa hivi maadili yetu ya watoto kidogo yanakuwa si mazuri, na ni majukumu yetu jumuiya ya wazazi kushughulikia masuala haya. Tumejitoa na tunakutana na walimu kadhaa, tumekutana na kwenda kwenye shule kadhaa, tumeona kidogo maadili si mazuri. Tumeona bora sasa tunyanyuke, tuwafate we viongozi ili tuweke mambo sawa. Tunashukuru mwitikio ni mzuri na bado tunaendelea. Leo kwa kifupi tu tumegawa kanuni ambazo zinamtaja Na zinamwainisha na zinampa fursa yule kiongozi wa EMA ya wilaya, EMA wa kata na EMA wa matawi kuingia moja kwa moja kwenye kamati za shule kuelewa matatizo ya shule. Matatizo ya shule yako mengi, lakini mara nyingi sana sisi tuko katika malezi, yaani maadili. Kwenye kamati zetu tunakaa tunaongelea, na tunashukuru Mungu leo tumepata fursa hii na tumepiga hatua. Nawashukuru sana. Hongera sana wazazi kuwapeleka watoto shule, lakini pia nawaambia wazazi wenzangu, siwache watoto peke yao, tuwapitie japo kuwachunguza, japo kuwasikiliza, japo kukaa nao, ili utamjua na utambaini mapema. Samaki mkunje angali mbichi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!